Wa Mungu, kabla sijaendelea, kama tulivyojulishwa kwamba nafasi hii wachungaji wapate kusalimia kabla hatujamleta mnenaji. Namwona mtumishi Stephen Mwangai yuko pale, atusalimie alafu tuweze kuendelea na mambo mengine. Kwa hivyo karibu sana mtumishi, Bwana akubariki. Amen. Pigeni Bwana makofi mazuri. Asante, asante, asante. Amen, amen, amen. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya! Basi wapendwa nyote na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Nataka nimshukuru Bwana kwa ajili ya hii nafasi. Nataka nishukuru pia kwa ajili ya mtumishi wa Bwana kunipatia hii nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mnayeniona ni mchungaji, nahudumia kanisa moja pale Bofu. Kuna sehemu moja inaitwa Bofu, karibu na Bofu Secondary School pale. Pale ndio namhudumia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sifurahii kwa vile ambavyo namhudumia Bwana mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaidi sana ninamfurahia huyu Yesu Kristo kwa sababu alinipenda akapata kuniokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia vile vile unapookoka, unapopeana maisha yako kwa Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wakati umeokoka basi una hakikisho la uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda mpendwa uko mahali hapa na pengine pia vile vile rafiki yako amekwambia, amekualika akakwambia tuna crusade mahali pale. Amen. Basi madam uko mahali hapa, usome kuja tu labda kujifurahisha tu kisha baadaye uondoke ikiwa hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Yesu Kristo, watu wa Mungu, anapenda kila mtu, hana upendeleo. Anapenda watu wadogo, anapenda vijana, anapenda wamama, anapenda wababa, hali kadhalika hata watu ambao wamezeeka, anapenda kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kabila, watu wote Yesu Kristo anawapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama umekuja mahali hapa mpendwa, hukuja kimakosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana mpango juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kujua Yesu Kristo nyakati hizo wapendwa, nyakati za hatari, na wakati mpendwa shetani anapopata nafasi anaitumia vilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hasara kubwa mtu anapoondoka mahali hapa duniani kama hajamjua Yesu Kristo. Kuna kilio. Kwa hivyo kama uko mahali hapa mpendwa, usiondoke vivi hivi tu, hapana, okoka. Bwana Yesu sana. Basi nilikuwa ni salamu tu nawasalimia. Kwa uko mahali hapa uokoke ambao hujaokoka. Mungu apate kuwabariki. Mungu apate kuwabariki.
Mungu akubariki. Labda kuna mchungaji mwingine ambaye pengine kwa hapa tusije tukamsahau, anyoshe mkono ili tupate nafasi. Okay. Pia nitawasihi wale ambao katika mabao ya nyuma, wakati labda tuko karibu na kumleta mnenaji, huenda tutapata chorus mbili za kumwinua Bwana. Hayo mabao yatakuwa mahali hapa ili mtumishi wa Bwana awe yuko karibu. Ni sawa, na itakuwa ni vizuri akiwa na nafasi hii. Jua sasa limepunga, mabao yale huko tutawacha nafasi mahali hapa. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hivyo ni furaha yangu kwa ajili ya hawa wageni wetu ambao wametutunukia kuweza kuwa pamoja nasi na kuweza kuleta neno la uzima katika mahali hapa Kasidi. Hasa ninawapongeza hawa watumishi wa Bwana kutoka sehemu mbalimbali kuacha shughuli zao kufika mahali hapa. Ninasema Mungu apate kuwabariki.
Hata wale wenyeji na wageni mbalimbali ambao pia wapo mahali hapa, nasema Mungu awabariki. Wapigaji vyombo vile vile, Mungu awabariki waimbaji wote. Amen. Mimi nilikuwa nikipita pita katika matibabu nyakati za nyuma, nilikuwa sijaokoka na nimesumbuka sana na ugonjwa wa vidonda vya tumbo, kule kula sana, nisile sana na nisishibe sana. Imenihangaisha wakati nilipokuwa niko kijana sijaoa, na nikasikia habari njema za Yesu Kristo, nami nikazikubali, sababu ugonjwa huu limenisumbua. Hata wakati nilipookoka, basi nilikuwa mara nyingine ninaenda, nikiwa ninaenda mbio, nikitulia, nikienda haja, ninaenda kukojoa damu tupu, na ilikuwa ikinitatiza akili yangu. Na tajiri wangu mzuri ana rafiki yake kutoka India na ni daktari mashuhuri. Nikamwelezea tajiri wangu, tafadhali mweleza huyo rafiki yako anipatie dawa kwa sababu hali zangu ni ngumu. Na nikaeleza ule ugonjwa vile ulivyo, akanipatia dawa. Lakini pamoja hizo dawa niliona ninazidi kuumia. Dawa zile mimi nilizitupa na sikumweleza tajiri. Ikawa tuna maombi na rafiki zangu, Mungu akafanya muujiza mkubwa, nikaweza kuota ndoto. Watu wawili walikuja usiku na nikawaambia hali yangu sehemu hii nasikia vibaya sana, kwa hivyo nahitaji matibabu. Wakaniambia siku hiyo, tumesikia, tutarudi tena. Na niliamuka bado ugonjwa wa vidonda uko vile vile, siwezi nikaenda mbio, chakula cha mafuta siwezi nikashiba sana, wala nisiwe na njaa. Hii imekuwa kama ni utumwa katika ugonjwa huo. Hata nikisikia mtu ni mgonjwa wa vidonda vya tumbo, labda pengine amekufa, roho nyingine inaniambia bado wewe. Nikiuliza tu amekufa na nini? Alikuwa amesumbuliwa na vidonda sijui nini. Sasa roho nyingine nasema sasa bado wewe. Lakini Mungu ashukuriwe, Mungu amenisaidia, nikaendelea na neno la Mungu, nikakubali neno la Mungu. Na ile wale watu ambao niliwaona nyakati hizo usiku wakanirudia tena siku nyingine, wakasema sasa tumekuja kukutibu wewe. Wana makasi, wana sindano, wana uzi. Basi mimi niliona kama wasiwasi namna hiyo, wakati anakatakata na kushona, mimi kidogo ninajitetea. Lakini hali hiyo ilichukua sijui dakika ngapi, wakasema amemaliza kazi na wakaondoka. Na mimi nikaamuka asubuhi yake. Nilipoamuka ile maumivu ya vidonda hakuna, na Mungu akanitakasa akaniponya kabisa, na sasa ni mzima kwa ajili yake. Ametenda muujiza maishani mwangu. Ndio sababu nikisikia Injili natamani hata kama na njaa kiasi gani, afadhali mimi nifike kwa Injili mwanzo, maana Injili hii imepata kuniponya. Huenda unasumbuka, huenda labda si ugonjwa wa vidonda vya tumbo, labda unasumbuliwa na ugonjwa mwingine ambao unakutishia maisha, labda kuna shida fulani ambayo imesimama kinyume chako. Basi nazungumza kwamba Yesu ana uwezo. Vile alivyoniponya mimi ugonjwa wa vidonda na akanitakasa, anaweza kukuponya wewe hata magonjwa mbalimbali, au anaweza kukuponya na tatizo lolote bali na ugonjwa. Kwa ajili hiyo, wapendwa, tuko hapa na si kwamba tunapoteza nafasi hii, bali tunahitaji na wewe usikie neno la Mungu. Wakati za nyuma waganga wakiwa wanaagua mtu anamwambia wewe usiseme, nyamaza, maana utaguliwa tena. Lakini baada ya kupona Yesu Kristo asema elezeni wenzenu. Kwa hivyo Yesu Kristo ataka akujulishe upate ufahamu, ili na wewe kulingana na tatizo ulionalo Mungu akapate kukuondolea. Kwa hivyo njoni kwa Yesu wapendwa, na karibuni, ili kwamba mtumishi wa Bwana atakaposimama kwa ajili ya neno la Mungu, tulisikie neno la Mungu, tulipokee neno la Mungu. Wakati wa maombi tunapoitwa, basi tukaribie tupate maombi, maana baraka hizi ni zetu sisi sote. Nasema Mungu awabariki sana.
Kwa ajili hiyo, asanteni kwa kufika kwenu na Mungu awabariki. Na kabla sijaondoka mahali hapa, nawajulisheni tena kwamba hayo mabao ya huko nyuma mtafanya mikakati wakati labda.